Siku zile kitu ambacho mimi nakikumbuka wakati nilikuwa mhudumu mahali pale, kitu ambacho mimi kilinishtua, mtu aliyefika pale ni mgonjwa. Wakati anaanza kuhudumiwa, alipagawa, yani mapepo. Leo nasema mapepo. Mashetani yalianza kumhangaisha. Palikuwa na kazi kubwa sana sana. Aliruka kama na kichaa. Sasa namna ya kumkamata, najua mtu akishakuwa na mapepo akipagawa yakianza kumsumbua ni kazi sana. Kwa hiyo pale ikatakiwa sasa tumkamate, mganga aanze kuongea lugha, na yeye akaanza kuongea lugha. Palikuwa na kazi ngumu sana kwa kweli. Yaani palikuwa na wakati mgumu sana kwa wakati ule. Kwa kweli kitu kama hicho kilinipa shida sana. Lakini walikitu sana muda mrefu na mganga mpaka nazidiwa nguvu mganga. Hapo ndo nikashikwa na hofu sana kwamba sasa kinataka kitoke kitu gani wakati huo sasa. Lakini yule kwa uzoefu wake mganga alijitahidi akafanya vile anavyoweza, mtu yule akatulia, hatimaye akalala usingizi. Mimi nikahisi yule mtu amekufa, labda huenda amekufa sasa. Lakini baada ya muda akazinduka. Alivyozinduka pale, akawa mzima. Na siku ya pili akakaa pale, alikaa pale kama siku tatu yule mtu. Baadaye na siku ya nne akaondoka, akaruhusiwa kurudi nyumbani kwao. Kwa kweli yani kila nikikumbuka hii kitu huwa inanipa shida sana sana, kwamba hii kazi ni kazi moja hatari sana. Yaani kazi ya uganga na undundami ni kazi moja hatari sana. Wala mtu asitamani na asifurahie na akaiona kazi moja ya fahari sana. Ni kazi moja mbaya sana na ni kazi moja hatari sana. Baada ya hapo, yani kitu labda nielezee kwa ufupi, labda kitu ambacho kinifanya mimi kilichonishawishi mpaka nikaokoka.
Mimi nikataka nikuulize mtumishi wa Mungu, unaweza tukasikia kwamba huyu ameenda kupata watoto kwa mganga kienyeji, huyu amepata mtoto kwa mganga kienyeji, alikuwa hana mtoto, ameenda kupata. Kinafanyika kitu gani mpaka mtu huyu anapata mimba, anadaka mimba, anapata mtoto? Ni kitu gani kinafanyika? Unasikia mganga huyu ana watoto 400, ana watoto 500. Ikoje hiyo kitu? Kama wewe ulikuwa ni ndundami, najua unafahamu mambo haya. Karibu mtumishi.
Mambo haya ni mambo ya giza. Mambo ya giza huwa yanafanyika kwenye giza. Yaani kuna vitu fulani ambavyo ni vya kificho sana. Huwa kuna kuwaga na vitu vya siri sana ambavyo mganga anavijua sana kwa siri. Mimi kweli ni ndundami. Nilikuwa nafanya kazi ndundami, ni kweli. Lakini mganga kwa kawaida hawezi kukwambia vitu vyote, kwa sababu mganga huwa anakuwa na hofu kwamba huyu mtu nikimwambia siri zangu zote, akizijua zote, yamkini anaweza kanizidi maarifa. Hiyo mganga huyu inampaga hofu. Huyu inampa hofu hiyo najua. Lakini watu wengi huwa kinachofanya mtu aende huko inakuwa katika hali ya kuhangaika. Yaani ile hali ya kuhangaika, mtu anasema naenda kwa mganga ili mradi nikapate mtoto, kwa sababu nimesikia fulani alienda kwa mganga fulani amepata mtoto. Lakini nataka niwaambie, mtoto mzuri na wa kweli ni yule anayepatikana kutoka mikononi mwa Mungu.